Ya, kwa niaba ya wachezaji wenzangu napenda kusema wana Mwanza inabidi kwanza wajivunie kwamba wanatakiwa wajue tuna kila sababu ya kufanya vizuri katika michezo ya nyumbani, kwamba tunajivunia, cha kwanza tunajivunia uwanja wa nyumbani, hilo ni jambo la kwanza. Lakini cha pili tunajua tunaenda kucheza mechi ya aina gani. Kimsingi walimu wetu na sisi wachezaji tumekaa kwamba msimu huu hatutaki tuipe pointi 6 timu yoyote. Sasa tayari tushapoteza mzunguko wa kwanza, tulishapoteza mechi. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba Yanga kama wanakuja kucheza na sisi waje kwa discipline. Yaani haiwezi kuwa tu mechi rahisi. Kama kuna namna wanatakiwa waje wafanye, unabidi watuheshimu. Kuna namna watapata matokeo, lakini wakija wakichukulia ni mechi tu ya nani, itakuja kuwa mechi ngumu.
Ni kwenye mchezo wa Young Africans kule Benjamin Mkapa ulionyesha kiwango bora sana. Je, kwa kesho CCM Kirumba tutarajie kiwango kile kile?
Ya, sidhani kama Nation yupo kwa sababu tu ya kucheza mechi ya Yanga. Mimi kiwango bora namuomba Mungu nicheze katika mechi zote. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kucheza vizuri natamani iwe ni tabia yangu kwamba ikitokea siwezi kutoa garanti kwamba nitacheza vizuri au nitacheza vibaya, lakini kwa maandalizi ambayo nilionayo ni maandalizi ya kucheza vizuri. Kwa hiyo sometimes game inakuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa umejiandaa vizuri lakini usicheze vizuri. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba kama team tumejiandaa vizuri sana kiukweli. Kwa hiyo Watanzania, wana Mwanza, duniani kote wanapamba wajue kabisa ni mechi fulani ya burudani. Walimu wetu tumekaa nao chini kwamba kuna namna kwenye mpira kuna matokeo matatu, kwamba ikitokea tumeshapata tokeo la kufungwa, basi kwa namna yoyote hatutaki tuje tufungwe mara mbili. Yaani haitakiwi timu ije ichukue pointi kwa Pamba mara mbili. Kwa hiyo ni wazi tunaenda kucheza kwenye uwanja wa nyumbani ambao uwanja tunaweza kusema tunajivunia CCM Kirumba ni uwanja ambao upo sana upande wetu. Kwa hiyo tutegemee, mimi naamini wana Mwanza wategemee mechi itakuwa ni nzuri na ni mechi itakuwa bora. Kuna kufungwa au kushinda, sometimes Mungu naye ana mipango yake, lakini kwa upande wetu ni mechi ambayo tunatamani kuicheza muda wote. Yeah.